Wao? Wao nini? Mbona unanishangaza?
Umependeza mume wangu, umekuwa bonge la mume. Lakini kuna tatizo moja.
Tatizo gani?
We sio bonge la mume tena,
Kama sio bonge la mume, ni bonge la nini?
ni bonge la kilema. Maana uko chini una shughuli.
Au nikubali kuchinja? Pengine naweza nikapona, maana ameniambia ukweli kabisa. Siwezi chochote kwa sasa, lakini inaumiza, naumia. Na ukija kuangalia upwili unakabako, kinyangala kinaenda sehemu nyingine. Hakuna mwanamke anaweza kuvumilia ulemavu. E Mungu, nipe ujasiri, nichinje au niache?
Hivi mama,
Niambie mwanangu.
kwa hiyo mimi nisinge kutafuta, ungerudi kijijini pasipo kuonana na mimi, si ndio? Umeenda umeonana na kaka huko, alafu ukataka uondoke pasipo kuonana na mimi. Unaona unachokitenda ni haki?
Tatizo lako mwanangu, una vya kulisi.
Vya kurithi? Nini unamaanisha mama?
Jina nilokupa mimi na baba yako lilikuwa la shangazi yake baba yako, na huyo shangazi yake baba yako alikuwa na tabia kama mtu aliyekosa akili, na ndio hiyo tabia umeirithi wewe. Sasa naogopa kukuamini mwanangu.
Kwa hiyo mama, mimi sina akili, si ndio? Nimelisi kutoka kwa huyo shangazi yake baba. Hivi mtu ambaye hana akili anaweza kakaa kwenye ndoa yake? Mtu ambaye hana akili anaweza akatoka huko alikotoka na kuja kukutafuta wewe? Hivi mama, mbona mnapenda kunifanya nijisikie sina raha? Yaani kama sina mama vile. Yaani nipo mjini lakini mama hunijali chochote. Sio wewe wala sio kaka. Hamjali chochote kuhusu mimi. Ni mama gani sasa wewe? Eh? Unajiita mama kwa mchango gani ulionao kwangu? Ndoa inichanganye, kaka nitenge na wewe pia. Mama, hivyo una uchungu? Kama ungekuwa unajua uchungu ulionipata kipindi unanizaa mimi, basi nadhani hata ungekuwa una huruma na mimi. Mimi ni mtoto wa kike na kuhitaji wewe zaidi kuliko ninavyohitaji mtu mwingine. Nadhani unaelewa. Rafiki wa kweli wa mtoto wa kike ni mama, lakini mimi vyote hivyo nimevikosa. Sina rafiki, sina furaha, na hata mama unitenge. Sasa sikia, naondoka naenda kwa huyo mtoto wako unayempenda. Na kama ukija kuona nimerudi hapa, labda mimi sio kizibo mlompa jina la ajabu ajabu.
Kizibo! Kizibo!
Kaka, kama hamnipendi mniambie. Sio najipa umuhimu kwa watu ambao hawaoni umuhimu wangu kaka. Mimi nimeolewa kule, hali ya ndoa yangu unaijua, lakini bado mama yangu hanipendi, hanionyeshe upendo wowote, na hata nikijaga kwako unanifukuza kama mbwa. Ndo nini sasa hivyo?
Wewe ni dada yangu na silikatai hilo, lakini huna tabia za kujiongeza Kama wadada wengine. Ona sasa unalia kama kuna msiba. Hivi hujui unachokifanya? Kwa Kiruga tunasema ni uchimvi. Yaani inamaanisha uchimvi ni kukitukuza kitu ambacho ni kibaya kwamba kimeshatokea hali ya kuwa hakijatokea. Yaani unakilazimisha kiweze kutokea. Unalia kama msibani. Haya, lolote linaweza likatokea. Aidha mimi nikafariki dunia au mama akafariki dunia, kwa sababu hicho kilio ni cha msiba. Hebu jiongeze dada yangu. Unawahi kulalamika kwamba hatukupendi. Sio kwamba hatukupendi dada, wewe ndio haujipendi, hutaki kujiongeza. Laiti kama ungekuwa unajiongeza, hakuna ambaye angekuchukia. Na mama alivyotoka kijijini, moja kwa moja angefikia kwako kama angegundua kwamba kichwani zipo. Ila wewe kiufupi ni hamnazo. Ninathubutu kusema hivyo. Najua utaumia, lakini nazungumza hivyo ili ujifunze, ujirekebishe. Acha kulia, ni uchimvi. Nadhani umenielewa.
Kaka, wanasemaga damu nzito kuliko maji. Ila hiyo kauli mimi leo naipinga. Sijaona uzito wenu kwangu. Sijaona uzito wenu kwangu kaka. Alafu wewe na mama mnaniambia mimi nina uchimvi. Mnaniambia mimi na matatizo ya akili. Kaka, mimi sina matatizo ya akili. Ila hujui tu moyoni mwangu mimi ninavyoumia na ninavyojisikia. Kaka, unaniambia mimi na uchimvi.
Nikuulize swali kizibe. Hivi unapoenda hospitali kumwangalia mgonjwa, inapaswa umlaumu au umfariji?
Napaswa nimfariji.
Je, unanifariji hapo?
Lakini huyu ni mgonjwa wa mwili, sio akili.
Ina maana unapokuwa mgonjwa wa mwili, akili inafanya kazi vizuri?
Kaka, wewe umekaa tu hapo kwenye hicho kiti. Sawa, umepata matatizo, ila akili yako inafanya kazi 100%. Ungeweza kutambua huyu ni mdogo wangu na inabidi nisimame kama kaka, nimsimamie hata kama kwenye ndoa yake anapitia matatizo.
Ina maana sijasimama kama kaka? Sina miguu. Naomba ukae chini ufikirie kwamba mimi nimesimama kama nani kwenye familia. Alafu niambie hivyo unavyotaka nifanye inawezekana au haiwezekani. Kwa sasa naomba uondoke. Alafu kitu kingine, ukiona unakuja kunilaumu, naomba usije nyumbani tafadhali. Naona unataka utupeleke kaburini mimi na mama yangu kwa kutulaumu kwa makosa ambayo sisi hatuhusiki. Kaa vizuri na mume wako, mtashauriana tu.
Kaka, kama ungekuwa unajua ninachokipitia kwenye ndoa yangu, basi wewe pamoja na mama mngesimama.
Wewe ndio mwenye matatizo. Ulikuja mara mbili mara tatu na mume wako hapa, nilikwambia nini? Maana mume wako alikuwa anazungumza, maelezo yamenyoka, yanaeleweka. Inaonekana dhahiri wewe ndio mwenye matatizo kwenye ndoa yako. Hebu jaribu kutatua matatizo yaliyoko kwenye ndoa yako, ndio uje kutulaumu sisi. Wewe unaniletea uchimvi mimi na mama yangu. Naomba uondoke, na kama utakuwa nakuja kwangu kwa niaba ya kunilaumu, please, naomba usiingie nyumbani kwangu.
Sawa, naondoka. Baki na huyo mama yako na hautakuja tena kuona hii sura yangu mbele yako. Na hivyo unavyosema mimi nalalamika, huji kusikia tena nikilalamika.
Nina matatizo sawa, lakini sina ndugu wa kunisaidia. Mama yangu amezeeka, binti yangu bado mdogo, mke wangu nampenda kweli, lakini why me? Why? Why?
Halo,
Alo.
vipi mpenzi? Huyo jamaa tayari ameshaondoka?
Hajaondoka na kasema atashinda hapa leo.
Sasa itakuwaje? Mi naona hujalizika kuolewa na huyo jamaa. Sikia nikwambie, mi nataka tupange mipango mi na wewe ya kuharibu hiyo ndoa. Kwa hiyo inatakiwa tukutane sasa hivi.
Asa tutaifelisha vipi ndoa?
Wewe njoo mpenzi, ukisha kuja nitakupatia mbinu nzuri ambazo zitasababisha kuiharibu hiyo ndoa.
Ni kweli sitaki kuolewa naye, maana sijalizika kabisa na maisha ya ndoa. Lakini kuna mtoto ndio alioniunganisha na huyu mwanaume, na huyo ndo ninaomhofia sana, maana alinitisha. Nahisi endapo nikikataa kuolewa naye kuna matatizo makubwa sana yatanikuta.
Sasa wewe unaogopa hao watoto? Hebu njoo kwangu, yaani ukiwa na mimi usiogope kitu chochote kile.
Sawa, ngoja nitafute njia ya kumwaga huyu mwanaume, maana si unajua anavyonibana, yaani sina uhuru wa kutoka kabisa, hasa akiwepo hapa nyumbani.
Sawa, nakubali sana na imani ataelewa.
Okay, poa.
Kaka, acha mimi nikamalizie ule mpango wetu tulioupanga.
Sawa, nimekuelewa, lakini hebu kavae viatu, usiende hivi.
Kaka, sasa naendaje hivi? Ngoja nichukue zile sendo zangu bana.
Poa.
Baby, nimefikiria kitu kimoja.
Kitu gani hicho? Mbona kama nimestuka?
Usishtuke mume wangu. Unajua ishu ya shughuli yetu inahitaji watu. Sasa nilikuwa naomba niende kwa rafiki zangu nikawape taarifa hii ili wapate taarifa, ndoa yetu iwe pambe sana. Au unasemaje mume wangu?
Mimi sina shaka kwa hilo. Hiyo inamaanisha kwamba jinsi gani unanipenda na uko tayari swala la ndoa litimie. Nimefurahi mno kusikia hivyo.
Sawa mpenzi, nikuletee zawadi gani?
Naomba uniletee chochote kile ambacho unakipenda wewe mpenzi wangu, maana chochote utakachokipenda wewe na mimi directly proportional to the applied force takipenda pia.
Wow. And that's why I love you so much, my husband.
I love you too.